Eh?
Kuna project nafanya na business partner wangu mmoja hivi. Kwa hiyo bado iko kwenye maandalizi, bado tunakusanya kusanya vitu vikae sawa, details nini nini, makaratasi, hizo documents ambazo zinahitaji hivyo.
Sawa.
Sasa kaka yake anajua kuhusiana na hiyo project na anajua kuwa tunafanya mimi na huyo mdogo wake. Sasa sijui imekuwaje kuwaje, last week kuna mtu tulikuwa tunamtafuta. So last week huyo kaka yake na business partner akamwambia, "Ah, mimi ninamjua mtu wake wa karibu, nitawaunganisheni muende mkaongee naye." Ah, fresh fresh. Ikawa atusetie kikao Jumatatu. Jumatatu akasema, "Oh, sijui naenda site sijui nini nini." Najua unasikiliza, sorry.
Hatujataja majina.
Jumanne akasema Jumatatu naenda site, basi tufanye Jumanne. Ah, Jumanne ikapita. Oh, tufanye Jumatano. Sasa jana nimerudi home, yule business partner akanipigia. He was so down yani. Nikauliza vipi? Akaambia unajua yani huyu kakaangu yeye yani hajui the way ambayo tumehustle mpaka tumefika hapa na documents na endorsements ambazo tayari tumeshapata. Hajui tulihustle kiasi gani kukutana na watu. Mtu anapokuambia njoo Jumatano saa 2 asubuhi, usimwambie ah, unajua ah, wewe jitoke, yani kimbia nenda, kwa sababu wengi wao wako busy, wana ratiba zao tayari. Kwa hiyo hata kukuruhusu wewe kwenda ni favor.
Very true. Na ni kipimo pia.
Yes, kipimo cha useriousness wako. Sasa akawa anajaribu kumwelezea kakake kuwa tumepitia mengi sana dadada. Kakake unajua akamwambiaje? Lakini mbona kama hiki kitu kikubwa sana, are you sure kuwa utaweza kukifanya kweli? Yani dogo ametepeta jana, alikuwa yani kaishiwa nguvu. Sasa hiyo negativity akawa anataka kunirushia mimi jana hiyo, nakwambia. Nikamwambia no, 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 no. Kwa sababu alianza kuniambia eti oh, unajua karukia project yangu nyingine. Oh, unajua zile project zako mimi kuna kitu nilikuwa yani kuna kitu negative kidogo nakiona nilitaka nikamwambia sitaki, kaa nacho. Kaa nacho, niache. Acha nijaribu nishindwe, nitakuwa nimedondoka, nitanyanyuka, nitajifutafuta, nitaendelea.
Utakuwa umejifunza pia.
Nitakuwa nimejifunza. Niache. Sitaki uniambie chochote kuhusiana na hii kwa sababu unajua kabisa nafanya hili jambo na tumekuwa tukienda back and forth kuweka vitu sawa mwezi mzima. Baada ya mwezi ndo alafu yani nimefika hivi nimalizie. Ndio unakuja kuniambia kuna some negativity au kuna some negative vibes ambao ulikuwa hujawahi kuniambia. Sitaki. Lakini yule nikaelewa kuwa yeye alishasambaziwa sumu. Kwa hiyo anataka kuitoa kwake airushe kwa mtu mwingine. Lakini mimi nimekataa.